Tena mtazamaji wa Supa TV, baada ya dakika 90 kukamilika, utabiri wa mashabiki wengi wa Young Africans hatimaye nadhani umetimia. Ni goli 3-0 ambazo Polisi Tanzania wamekuja kuzichukua wenyewe kutoka Moshi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nipo na Lina, English woman, English superb woman. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa. I'm here. Yani, first of all, I'm so happy. I'm here to perpetuate the match of today. Do you understand?
Yeah, I understand you. Tell us about the today's game.
Today's game was unconscious, was conscious.
Yes. Yeah.
Hmm? Very interesting. Because I'm so happy. I want to even to move this t-shirt off.
I can see you with the cape, with the jersey. You are very happy.
I'm so happy.
Why very happy and why are you excited?
I'm so excited because we have performed. No any player who hasn't performed. And today, I'm going to tell you, this Morrison of today, used the brain.
Yes.
You know, wanasema hivi, Davido has heard aliimba wimbo fulani kwamba love is sweet though, but when money enter. Kwa hiyo mpira ni mzuri, lakini akili ikiingia, that is the fact.
So Morrison used the money or the brain?
Ametumia uwezo wake wa kucheza, akatumia na brain. Yaani wewe uliona ile pasi, alikuwa baada ya kupiga golini sijui enda wapi, akamwachia yule akapiga ikawa kona. Umekiona hicho kitu?
Hatari sana.
Ah, ni hatari sana kwa kweli, mimi sijui nisemeje. I can't speak, I'm speechless.
Yaani una furaha kweli kweli.
Nina furaha kwa kweli, nimekuja mimi kila nikijaga taifa sionagi, yani waga natoka na furaha. Sijuti nauli yangu.
Sasa afu ndo hivi sasa weekend ndo kwanza imeanza.
Yani ndo imeanza.
Hali inakuwaje?
I am going to mwagilia moyo so people we come and communicate together so that we can meet a place where we can enjoy together, because this happiness is found in Young Africans, not other place.
Yanga akiwa anashinda furaha inamfanya kila shabiki Kiingereza kinamwagika tu.
Not you all. Sio kila shabiki wa Yanga, maybe you could say like that. But ukisema kila shabiki ina maana hata wale wengine wanafurahi, lakini ukisema shabiki wa Yanga ndo anaweza kuelewa, he can understand, oh, she can understand, but when you speak about another person, impossible, it cannot be.
Shabiki wa Yanga
Hivyo yani nakwambia hivi hivi kwamba walikuwa wanatuona mechi ya kwanza kwamba it was half time hatuja score, vina muda basi, havina muda, havina muda tumewascore.
havina muda.
I'm speechless. Oh,
Hebu tuambie kidogo Lina, mchezaji gani amekukosha zaidi baada ya dakika 90 kukamilika?
Yani kwa kweli wamenikosha wote, ila sema wana perform, si nimeshakwambia kuna wengine wanatumia brain, lakini sasa ngoja ni ndugu yangu, unajua kwa kweli Wahaya hatuna kazi mbovu. Umemwona Clement, yani within it was a 1 minute akafunga goli. Mimi I was speechless in short, I can't, yani nimefurahi kwa sababu I'm not crying, I'm happy.
Usilie sasa, usilie. You are happy.
Yes, I'm happy. Clement for sure has a spirit to reach somewhere.
Kwa hiyo Wahaya Clement amewaheshimisha siku ya leo.
Ametuheshimisha sana. Kwa hiyo ukiona Bukoba sio kwamba tutasifika kwa kulima migomba tena. Tutasifika tena kwa kuwa kutoa vipaji kama Clement. Wewe haiwezekani mtu wa kuweka dakika ya kwanza ufunge. Magoli yale ya mkurugenzi aliyafunga, yani almost it was him in the game. I'm speechless for sure. Leave me, I'm so happy. Nitakunyeshia utanisamea, lakini I'm so happy. Leave me just, I'm so happy, my dear.
Hebu tuambie kwa jinsi ambavyo klabu ya Young Africans inazidi kumwaga mwaga pointi 3 kwa kila timu. Dozi hii ni endelevu ama pressure imekuwa kubwa watu wakiwa wanajiandaa na mashindano ya Mapinduzi Cup?
It is a continuous tense, in short. We are continuing to goes in continuous tense.
Continuous goals here.
You know, some people, the match, either I'm judging the match, I'm perpetuating it. The match was simple like eating porridge. I know others, they will judge that porridge cannot be eaten, but we are educated people, porridge is eaten.
Halftime was not easy for Young Africans. They didn't score any goal. It was very difficult for them to score any goal. How was it? What did the coach talk with the players? So as the second time when they got back to the pitch, they scored 3 consecutive goals by Mayele, Moloko and Clement Mzize.
You know that there is that thing, they are saying that half time we never scored such as much, but at the second time we arrange other what can I say there, which can fit there. Tunapanga mbinu nyingine.
Other which we can offend our another team so that we can succeed, we can score more goals, more goals.
One last word to the fans of Young Africans who are preparing to other games like Coastal Union, Azam FC and Mapinduzi Cup.
In short, I can say that we will continue. We are still continuing, continuous tense. It will still continue. We will take Azam, we will take NBC League Cup. We will take Azam Federation Cup. Sorry, I'm kunyeshia you, but it's how I speak. Okay, I'm sorry.
Very happy.
I'm so happy because me, I have never come here at Benjamin Mkapa.
And you lose.
And I lose. Never, it can never happen. We are so happy, Young Africans, all Young Africans, to start from GSM, Engineer LC, coach, and our Nabi has returned back. That's why even happiness is increasing more and more. So I'm so happy, we are so happy, all of us. And
So shall we expect you to see at Zanzibar, at Mapinduzi Cup, or it's just the NBC Premier League when Yanga plays in Dar es Salaam and other regions?
No. In fact, no, I will go everywhere. If possible, if God wishes, I can go even there. Which team it has been arranged with those that for cup.
TP Mazembe, Monastir and Real Bamako.
I may go. Pray for me.
I will pray for you.
Pray for me. I will go.
Mwamposa was here yesterday.
Yes, but me, Mwamposa, I trust a little, but I believe my God who is there.
You are good. Tell us one last word for today's game and the younger fans who are preparing themselves to other coming games like Coastal Union. They are playing against Azam, so there are several games which are coming forward. What can you tell the fans for the upcoming games?
We are, for sure, for surely, we are very prepared. Oh, which makes me to say that first of all, you have seen the match of today. It was very interesting game because everyone it is has interest to look the league ever and ever until we take those cups.
Thank you so much, Lina.
Thank you, Super TV. I love you.
Bwana, Lina anakuambia anaipenda sana Super TV. Ukiwa shabiki wa Young Africans, ukijihakikishia pointi 3, Kiingereza hakihitaji shida, kina flow chenyewe, kinamwagika tu, Kiswahili, Kispania, lugha zote. Burudani hii hauipati popote zaidi ya klabu ya Young Africans. Ni 3G ambayo Fiston Moloko pamoja na Clement Mzize wameweza kuitembeza kwa polisi. Raia ameilinda jeshi. Hii ni Super TV, tunakusogezea anga.